Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa sallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika kipindi chetu ya misururu za madarasa ya Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 16. Inshallah leo tutazungumzia maulama kama warathi wa mitume. Title hii ya kuwa maulama ni warithi wa mitume hawakupewa title hii na university yoyote katika miongoni mwa universities ambazo ziko, wala si title ya mujarrad ya kuwa wao tu wana ilmu basi ndio watakuwa ni warithi wa mitume. La, title hii wamepawa kwa sababu ya lile jukumu kubwa ambalo wako nalo la kubalighisha risala ya Uislamu na kuilingania dini kwa njia ambao wameirithi kwa mitume, nao ni kwa njia ya kitabu na sunna, na kuwatoa umma kutoka giza kuwatia katika mwangaza. Mtume alayhi salatu wasalam aliupata mujtama wa Makka ukiwa ni mujtama ambao ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akana wenye kuwatoa katika giza lile la kuabudu viumbe na kuwapeleka kumwabudu Muumba ambao ni Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwapoteza maulama ndiyo kupotea kwa ilmu. Hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam asema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiondoe elimu kwa kuiondoa katika vifua vya watu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiondoa elimu kwa kuwaondoa wale wanachuoni, wale maulama kuwaondoa. Yani kwa kufa kwa maulama ndiyo kupotea kwa elimu. Na akaendelea kusema mkuwa mpaka kutakuwa hakuna ulama yoyote isipokuwa watabaki majuhala, watu ambao ni majahili, ambao watu kama hawa wataletewa kesi na watahukumu na watatoa fatwa bila ya ilmu, na result yake ni kuwa watapotea wao na watawapoteza wale wanaowaongoza. Kazi ya kubalighisha risala sio kazi ya kuwa ina live, na ni katika kazi ya kuendelea ya kudumu ya maisha yako yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna laka fi nahari sabhan tawila, kuwa katika kazi hii, katika da'wa ya kulingania ya kutoa watu katika giza kuwatia katika nuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefananisha ni kama kuogelea katika bahari kubwa ambayo haina mwisho, bila ya kuwa na rest wala kulala. Na Mtume alayhi salatu wasalam akawa mwenye kuifanya kazi hii na kubalighisha risala kwa umma kwa miaka 23 kuanzia kupewa kwa utume mpaka katika Hijjatul Wada, akisimama Arafa anauliza umma, je, nimefikisha? Ala hal ballaghta, je, nimefikisha risala kwenyu nyinyi? Wanamjibu kuwa kweli umefikisha, na anamlekea Mola wake akimwambia Allahumma fashhad, e Mwenyezi Mungu shuhudilia kuwa mimi nimebalighisha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam hakuficha wala hakuconceal yale yote yaliyokuja kwa Mola wake, kwani kwa hakika ni katika kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tutakuwa ni wenye kuficha ile bayinat na upambanuzi wa wazi uliokuja kutoka kwa Qur'an.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Baqara aya 159, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo kali kwa wale wenye kuficha haki baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaibainisha kwa wanadamu kupitia kitabu chake na kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira alisikika akisema, lau sichelei yale yaliyomo ndani ya aya kama hii, sichelei kwa kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nisingefikisha mimi hata hadithi moja. Lakini tukaona hakuficha wala hakukonsili yote aliyoyapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ulamau warathatul anbiya, hakika maulama scholars ni warithi wa mitume. Tawalingania wanachuoni wetu, maulama wetu kusimama na haki na kufikisha ujumbe, kubalighisha ujumbe unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya iliyotangulia, waiogope laana ya Mwenyezi Mungu na kila chenye kulani. Ni jukumu walilopewa kuweza kufikisha ujumbe kama huu kwa uwazi na kwa haki bila kuficha, hususan katika maisha ya leo, wakati Uislamu hautawali maisha yetu. Wana jukumu kubwa la kurevive umma wa ufahamu Uislamu wao kama ndo suluhisho ya matatizo yao, na pia kukemea yale watakaokuwa ni wenye kuyaona katika mambo ambayo yaenda kinyume na dini yetu, na sio kuimold dini yetu iambatane na zama hizi, bali ni kuwa ni zama ziende kuambatana na dini yetu kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam katika kubalighisha yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka alipata tabu nyingi na alionjwa kwa kila njia, na wale walikuwa ndio mabwenyenye wa wakati wake walijaribu na walitumia kila mbinu ili kuizuia neema kama hii ya Uislamu kufikia umma. Wakamzulia Mtume alayhi salatu wasalam kila aina ya majina na kumbandika kila aina ya majina, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakuweza kuficha yale yanayotokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni majukumu ya maulama tulionao kutoficha yoyote yanayotokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusishirikiane na wasiokuwa sisi wanaokejeli dini yetu na wanaokwenda kinyume na dini yetu na mafundisho ya dini yetu. Leo Mtume alayhi salatu wassalam hayupo pamoja na sisi. Nyinyi ndio mwafaa mufikishe ujumbe huu, mubalighishe Uislamu kwa ukamilifu wake kwa umma. Tuangalie mifano midogo ya kuweza kuzingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud. Mwenyezi Mungu atueleza kuwa mtapata wale ambao ni ashadda an-nasi adawa, wale ambao ni maadui wakubwa wa waumini. Mwenyezi Mungu asema ni alyahud. Lakini leo maulama wako katika biladi kama hizi, lakini wamenyamazia kimya. Serikali zao, viongozi wao leo wanashirikiana na Mayahudi na wanasaini mikataba wazi wazi ya peace, ya kufanya kazi pamoja, ya kushirikiana, ya kuendelezana, ambao ni kinyume na maamrisho yaliyokuja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio katika mambo ambayo tunazungumzia, kutoficha yale yanayotokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hatuitambui aya hii ama maana yake? Kwa nini hatuwanasihi viongozi kama hawa? Nyinyi maulama mlioko katika biladi hizo. Leo si Imarat, si Bahrain, Kote kule wote wamesaini mikataba na Mayahudi, lakini maulama wao wamenyamazia kimya. Twawaonya na onyo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni mingi na mifano mingi. Leo wa Magharibi wanapambana na Uislamu kwa kila njia, wenye kupinga hijab, wenye kupinga sheria za Uislamu. Leo tuko wapi sisi maulama kuutetea Uislamu na kubalighisha yale yanayotokamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, simlengi mtu binafsi wala ulama fulani, bali nazungumzia ile wakia ama reality iliyoko ambayo tuishi nao. Maulama, ni dori yenu, ni kazi yenu kuongoza umma na kubalighisha risala vile ilivyokuja kutokamana na kitabu na sunna, na sio kuenda na hawa za nafsi ama kushirikiana na wasokuwa sisi katika mambo kama haya na kujaribu kuwaridhisha. Tutakwenda kuulizwa kwa nafasi yetu tuliopewa. Nyinyi maulama mtakuwa ni katika watu wa kwanza kuhesabiwa siku hiyo ya hisabu. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tubalighishe yote yaliyokuja kutokamana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Inshallah tukutane katika halaka zitakazofuatia, Allah akituafikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.